Sisi ndio tunawaajiri kila siku. Sisi ni Yanga. Mama, tunaomba hizo hela. Tusaidie fedha. Sema hela. Hela, hela. Tunaomba hela. Hela, hela. Thank you very much. Sisi ni Yanga.
Kwa ujumla mwalimu, unajua mara nyingi watu wanaangalia historia, watu waangalii mpira wenyewe kiuhalisia. Ukiangalia ni Yanga sasa hivi ni timu ambayo ina quality players, tumewekeza kwenye wachezaji wenye viwango, na ndio maana unaona kabisa kwamba kila mchezaji anayemuingiza mwalimu anakuwa na mchango, na kama kuna mchezaji mwingine yuko nje, sisi kama mashabiki tunakuwa tunaona kabisa kwamba walioko ndani wanatosha kutuwakilisha, kwa sababu wote wana viwango vilivyo vizuri, viwango vya kimataifa. Kama umeona leo tumechukua Mazembe kama ni timu ya kawaida, tumeiheshimu, lakini tumetumia utaalamu wetu wa kusema kwamba ni timu ya kawaida, tutacheza nayo na tutafunga. Na kama ulivyoona kipindi cha kwanza hadi half time kama tumekuwa mambo yamekwenda sawa, imeshatumika kutoka tena goli 5 katika kipindi cha kwanza. Kuna magoli mawili au matatu tumeyakosa katika njia ambayo sio yani za kama sio ya kawaida. Lakini na kipindi cha pili mmeona kuna magoli kama mawili yenyewe tumeyakosa. Kwa hiyo ni kwamba kwa kifupi tumejitahidi kadri iwezekanavyo, na imani yetu sasa kwamba kwa sababu tunaongoza kwenye kundi, basi tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunasimama pale pale kwenye kundi. Almost tunakaribia nusu ya mchezo, na matumaini timu ambayo iko katika kundi letu, timu ambayo ilikuwa inaonekana kama ni tishio kwenye kundi letu, ndio timu ambayo tumeifunga leo magoli hayo matatu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ndio ni gumu, lakini tunasema kwamba kwa hatua tuliofikia sasa hivi kwa tunaongoza kwenye group itatupa matumaini makubwa kwamba tuendelee ku maintain kwamba tushika nafasi ya kwanza au nafasi ya pili. Ujumbe kwa Simba ni kwamba tuache mazoea ya kusema kwa Mkapa hatoki mtu. Tupange tuwe na timu ambayo ni imara, timu inakupa ushindi inakupa na burudani. Lakini masuala ya hatoki mtu tena ni porojo tu. Kwenye mpira tunataka vitendo.